Ismail Haniyeh alizaliwa Januari 29 mwaka 1963. Ni raia wa taifa la Palestina, mwanasiasa mkongwe katika taifa hilo na kiongozi wa kundi la wanamgambo wa Hamas, kundi ambalo linatawala katika ukingo wa Gaza. Amekuwa kiongozi wa kundi hilo toka mwaka 2007. Kuanzia kipindi cha mwaka 2017 mpaka mwaka 2024, Ismail Haniyeh pamoja na kuwa kiongozi wa Hamas, zaidi shughuli zake na maisha yake yamekuwa katika taifa la Qatar. Historia yake inaonyesha kuwa alizaliwa katika kambi ya wakimbizi ya Al-Shati. Kambi hiyo ipo katika taifa la Egypt. Taarifa juu ya kuzaliwa kwake zinaeleza kuwa Haniyeh alizaliwa katika kambi ya wakimbizi ya Al-Shati huko nchini Misri, kutoka kwa wazazi wakimbizi walioondoka katika eneo la Ashkelon mnamo mwaka 1948 wakati wa vita vya Palestina. Alihitimu shahada yake ya kwanza katika fasihi ya Kiarabu mwaka 1987 katika chuo cha Islamic University of Gaza, ambapo baada ya kuhitimu masomo yake alianza kujihusisha na shughuli za kundi la Hamasi. Inaelezwa kuwa baada ya kuhitimu shahada yake ya kwanza ndipo ambapo hasa alianza kujifungamanisha na shughuli za kundi la wanamgambo wa Hamasi. Wakati fulani harakati zake katika kundi la Hamasi zilipelekea kufungwa gerezani, lakini aliachiliwa mwaka 1992 na baada ya hapo alikwenda uhamishoni nchini Lebanon. Baadaye alirejea na hapo alikuwa mlezi wa wanafunzi katika chuo cha Gaza Islamic University. Mwaka 1997 Haniyeh alichaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa ofisi ya Hamasi, na hapo ndipo ambapo alipoanza kupanda ngazi za uongozi katika kundi hilo. Haniyeh alikuwa kiongozi wa kundi la Hamasi baada ya uchaguzi wa mwaka 2006 ambapo alijikita katika kampeni iliyopinga uvamizi wa Waisraeli katika makazi ya Wapalestina huko Gaza. Baadaye alikuwa waziri mkuu katika taifa la Palestina. Hata hivyo, Mahmoud Abbas, rais wa Palestina wakati huo, alimuondoa Haniyeh ofisini tarehe 14 Juni mwaka 2007. Hii ni baada ya mgogoro wa Fatah na Hamas ambao ulitokea katika kipindi hicho. Licha ya maamuzi ambayo yalichukuliwa na rais wa wakati huo Mahmoud Abbas, Haniyeh hakuweza kuafiki maamuzi hayo, bali aliendelea na shughuli za nafasi yake katika eneo la Gaza. Haniyeh alikuwa kiongozi wa Hamas katika ukingo wa Gaza kuanzia mwaka 2006 mpaka mwaka 2017, ambapo katika kipindi hicho nafasi yake ilichukuliwa na Yahya Sinwar. Haniyeh anatazamwa kuwa moja kati ya watu muhimu katika kundi la Hamas. Mwaka 2017 Haniyeh alichaguliwa kama mwenyekiti wa shughuli za kisiasa katika kundi la Hamas, akichukua nafasi ya Khalid Mashal. Kwa wakati huo, Haniyeh aliondoka Gaza na kuhamia katika taifa la Qatar. Hii ni baada ya kuanza kwa vita kati ya Israeli na Hamas mwaka 2023. Inaelezwa kuwa Israeli ilibainisha kusudio lake la kumuua Haniyeh. Hii ilikuwa ni baada ya Israeli kueleza kusudio lake la kutaka kuangamiza viongozi wote wa kundi la Hamas. Inaelezwa kuwa mwanzoni mwa mwaka 2024 wajukuu watatu wa Haniyeh waliuawa kutokana na mashambulizi ya vikosi vya Israeli huko katika ukingo wa Gaza. Mwaka 2024 ilikuwa ni mwezi Mei, Karim Khan, mwendesha mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu, alitangaza juu ya kusudio la mahakama hiyo kutoa kibali kwa ajili ya kukamatwa kwa Haniyeh pamoja na viongozi wengine wa Hamas kutokana na uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu, ikiwa ni moja kati ya sehemu ya uchunguzi wa mahakama ya kimataifa ya ICC nchini Palestina. Tarehe 31 Julai mwaka 2024, taarifa zilieleza kuwa Haniyeh aliuawa katika shambulizi lililopangwa na Israel, shambulizi lililotokea katika mji wa Tehran nchini Iran, ambapo inaelezwa kuwa Haniyeh alihudhuria sherehe za kuapishwa rais mpya wa taifa la Iran.